Tuligusia kidogo pale bwana. Leo tuko na Lilian Lema, ama almaarufu kwa jina la Kungwi wa Kisasa.
Almaarufu Kungwi wa Kisasa. Mfanyabiashara maarufu.
Mfanya biashara maarufu.
Yes.
Lakini pia ni msomi pia.
Hii.
Kuna lile swali ambalo uliuliza lile mara ya kwanza, lile lilikuwa ni
Wapi nyote?
wewe bwana wewe usiniambie kwamba ulisema uliuliza ukasema kwamba akifika nitamuuliza bwana kwa nini alianza.
Niulize hapa. Niulize hapa au nyuma ya pazia? Yaani unajua kwanza unajua kwa mtu ambaye anasikiliza. Unajua wengi wakishasikia kungwi, unajua kinachoenda kuzungumziwa labda ni mambo ya ndoa huko, tunamfunda mwali, ehe, tunamuandaa aende akakae kwenye ndoa yake huko vizuri, kwa sababu makungwi ndio vitu vingi hivyo wanajulikana wanafanya hivyo. Lakini sasa Lilian Lema almaarufu Kungwi wa Kisasa, biashara yake imefanya abatizwe jina hilo. Mimi nataka tuanzie pale kwenye uchaguzi wa biashara yake, ukiachana na taaluma ambayo anayo, kwamba kwa nini asingetafuta ajira alafu akaamua kufanya biashara hiyo ambayo anaifanya, ambayo kwenye mtazamo wa kijamii wengine wanaona kama ni kinyume na maadili. Binti yeye pia anajiweka kwenye wakati mgumu, kwamba kuna namna jamii hasa wanaume wanapomtazama anaona kama ni binti fulani ambaye yani kavu hana soni tunasema, yani hana ile aiba ya aibu kwa mtoto wa kike, lakini yani kwamba anaeleza vitu kwa uwazi kutokana na aina ya biashara anayoifanya.
Ndio.
Karibu Lili.
Asante sana, nashukuru. Nikianza kwanza kwa swali lako, nilivyomaliza chuo 2017 niliajiriwa kabisa, nikafanya kazi ndani ya miaka 5.
Okay.
Ila kipindi nafanya kazi, hata kabla ya kuanza kazi nilipokuwa chuo, nilikuwa nimejiajiri, nafanya biashara ndogo ndogo. Yaani nimeanza biashara siku nyingi sana. Nikiwa nauza urembo, vitu vya urembo, accessories hapa na pale. Unapata hata hela yako kidogo, unajua, ya kujikimu ukiwa chuo. Sasa nilivyomaliza chuo nikapata kazi. Nilibahatika sana. Nilivyomaliza tu chuo nikaingia kazini, nikafanya kazi huku naendelea na zile biashara zangu. Akili kanijia kwamba kuna uhitaji wa kitu fulani katika jamii yetu ambayo hakipo. Ndio nikaingiza bidhaa hizi ambazo zinasaidia kwa ajili ya usafi au mwanamke. Mara nyingi nilikuwa nimeanzia hapo, usafi wa mwanamke, sehemu ambazo tulikuwa tunafichwa fichwa, havielezewi elezewi, vinafichwa fichwa, unajua. Na hii ilitokea kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napitia changamoto za UTI nilipokuwa chuo, lakini nilikuwa sijui namna gani naweza nikajitibu. Kwenda hospitali naona aibu, nitaanzaje kuongea, nitamuulizaje daktari nasikia kuwasha sehemu za siri na vitu kama hivyo. So nikaona watu wengi ambao wanazungumzia maswala wako very serious, na vijana hatupendi hivyo vitu. Huo ndio ukweli, si unajua?
Yeah.
Hatupendi hivyo vitu.
Mambo ni mengi, vichwa vina vitu vingi.
Mambo ni mengi, uoga, aibu, nitachukuliwaje? Nikienda kumwambia daktari naumwa sehemu za siri na washwa au na kipele, anaweza akasema oh, binti huyu atakuwa anafanya vitu ABC. Of which sio kweli, sio kwamba madaktari wanafikiriaga hivyo. Ila ni zile perception zetu, mitazamo yetu sisi. Ndio nikaanza kufuatilia vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikawasaidia wasichana kuweza kuweka sehemu zao za siri salama, especially vyakula. Nikawa na share maudhui tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, and then nikaona kwamba kuna bidhaa ambazo zinatumika pia kwa ajili ya kusaidia hivyo vitu, nikaanza kuziingiza hapa na pale. Then nikapata hilo jina la Kungwi kwa sababu ya vitu ambavyo navizungumzia kwenye mitandao ya kijamii.
Ulijipa wewe hilo jina ama walikupa watu?
Walinipatia watu kwa kweli, sio jina ambalo nilijipa mwenyewe. Mpaka leo sielewagi kwa nini nilijipa hilo jina. Kuna muda naweza nikawa nasikia mtu anaita Kungwi nashangaa, I'm like really? Linanifaa? Okay, I'll take that kwa sababu nahisi nawasaidia watu wengi, especially wanawake na mabinti waweze kujiamini na wawe wawazi wakipata changamoto kama hizo, yeah, ambazo bado ni siri kwenye jamii zetu. Yeah.
Sasa tukirudi kwenye biashara hiyo ambayo unafanya ya hizo bidhaa za kufanya usafi, hasa wanawake, usafi wa wanawake. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na swala la kujifanyia usafi. Ukikutana na wataalamu wa masuala ya afya, kuna namna ambayo wao wanaelekeza jinsi ya kufanya usafi na vitu ambavyo hutakiwi kutumia kabisa katika sehemu hizo kutokana na asili ya maumbile yale jinsi yalivyo, kwamba yenyewe kwa ndani anajisafisha yenyewe. Lakini kuna vingi ambavyo vinaibuka kwenye jamii kama hivyo vifaa ambavyo vya kujisafishia. Kuna wengine wanaleta vipipi, kuna wengine wanaelekeza udi, kuna wengine wanaelekeza vitu mbalimbali. Sasa huyu mwanamke Ambaye anasikia kelele tofauti tofauti na biashara ambayo wewe unaifanya, kwa asilimia ngapi unawahakikishia kwamba hii bidhaa ambayo nampatia huyu mwanamke kwenda kujifanyia usafi kwake ni salama na haiendi kuzalisha matatizo mengine, wakati huo wewe hauna taaluma ya udaktari?
Okay. Bidhaa ambazo sisi tunaziingiza dukani kwetu ni bidhaa ambazo ziko zimetestiwa na wataalam kabisa wa afya. And ni kweli sehemu zetu za siri huwa zinajisafisha zenyewe, lakini ile upande wa nje najua hatuwezi kuelezea kiundani zaidi, lakini ule upande wa nje unahitaji kuwa taken care. Ni ngozi kama ngozi nyingine, kama ngozi ya sura ilivyokuwa na mafuta yake ya kutumia, ilivyo na sabuni yake ya kutumia, ndio ile ngozi ya nje kazi yake hivyo vifaa vyetu.
Kwa kwamba ni mtu anapaka ili ionekane vizuri, kwamba
anatumia kujisafisha kama sabuni, lakini ambayo iko tayari, iko tested na wataalamu wa afya.
okay.
Yeah.
Nimejifunza vitu kadhaa. Moja kati ya kitu ambacho Hata mimi tena.
Kwa muda mfupi hivi? Uko vizuri.
Mimi hapa si na observe then na learn.
Ndio. Ehe.
Ndio. Nimejifunza moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Kungwi wa Kisasa Lilian Lema kwamba changamoto
Alitumia kama fursa.
kaigeuza na imekuwa fursa na anawasaidia watu wengine. Si ndio? Lakini pia mbali na hapo, jambo ambalo linalonijia akilini mwangu, kwanza ana followers wengi sana, kama 300,000 hivi. Na asilimia kubwa waliomfollow ni wanaume. Na yeye ni anauza bidhaa za kike.
Ndio.
Kweli followers wako ni targeted audience ambao wanaonunua zile bidhaa? And I do you think why?
Kwenye followers I think wanaonifollow asilimia kubwa ni wanawake. Na pia wana consume my content pia ni wanawake na wanaume. I think ni 50-50.
Okay.
Lakini kwenye page yangu haikuanza kama biashara toka mwanzoni. Ilikuwa ni mambo ya content, maudhui ambayo unayaposti.
Ilianza kama nini?
Kwa hiyo yale maudhui yanafikia gender zote, ya watu wa kike na wa kiume, ndio maana napata followers wa kike na wa kiume kwa pamoja. Ila sio wa kiume peke yake wanaongoza. Ila pia kuna bidhaa ambazo zinawahusu watoto wa kiume kwenye duka letu. Kwa hiyo zinasaidia pia wanaume kwenye masuala yao ya afya, usafi pia, na pia kwenye matendo yao yale ya faragha. Ziko bidhaa kama hizo dukani kwetu.
Nyumbani familia ni inakuangaliaje according to hii vision, to hii picture ambayo unaona nili?
Mimi natamani kabla ya kwenda hapo kabla ya kujibu hilo swali la nyumbani wanamtazamaji kutokana na biashara anayoifanya, tupate kamlolongo. Ametuambia kwamba aliajiriwa kwa miaka 5. Lakini leo hii tunapozungumza ni mtu ambaye amejiajiri na ana taasisi ambayo anaisimamia.
Na ana biashara yake.
Nguvu, yani ile mtaji, kwa sababu kuna vijana ambao wengi wapo anakwambia mimi sijapata mtaji, au labda nikipata kiasi fulani cha fedha nitafanya biashara hii hapa. Sawa, ulikuwa na miaka 5 hiyo ulikuwa unapata mshahara, pengine ndio uliutumia kama mtaji, ama ikoje? Na biashara yako wakati unaanza ulianza na kiasi gani cha fedha?
Biashara nimesema nimeanza muda mwingi sana, siku nyingi sana toka niko chuo.
Twende hii rasmi ambayo sasa ina eneo lake linalotambulika.
2014. Okay. Mtaji niliupata katika mishahara ambayo nilikuwa nawekeza kipindi kile nimeajiriwa. Kwa hiyo imechukua muda mrefu sana, nimefanya online business kwa muda mrefu mpaka mwaka jana mwisho ndo nikafungua duka. Kwa hiyo it's a process, sio kitu cha haraka. Na niwaambie vijana kwamba ukiwa unatamani kufanya kitu, usisubirie upate kila kitu. Unatakiwa uanze pale ulipo, pale ulipo.
Tumetoka kuongea kwenye bonyeza.
Kama unajua mimi naweza nikauza nguo, basi hata anza kuuzia online. Siku hizi watu wanauza online na vitu vinaenda. Tumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kutengenezea fursa zako, tumia hiyo. Usisubirie mimi nipate milioni 10 ndo nikafungue duka. Unaweza hata ukaanzia nyumbani. Mimi nimefanyia biashara nyumbani kwa muda mrefu sana. Toka 2020 nilipoacha kazi, nikawa nafanyia tu online miaka yote hiyo. Na sikuwahi kukata tamaa kwa sababu nilikuwa najua nini natamani kuja kufanya mbele ya safari. So vijana, usiwe na uoga katika kuanza. Kitu kikubwa ni kuanza. Ukishaanza tu uko mbele ya safari, mambo yote yananyoka. Anza pale pale, hata kama ni kidogo, unapata mtaji wa kununua labda hata accessory 10, ukaongeza shilingi 1000 moja katika kila accessory. Hiyo ni faida ambayo inaweza kukusaidia wewe baadaye kufanyia kitu kingine.
Yes.
So uoga ni kitu ambacho kinarudisha vijana wengi nyuma. Na inabidi tuondoe iko kitu, na mtu asikwambia kwamba hauwezi. Mimi ukiniuliza mwaka 2017 kama leo ningeweza kumiliki duka, ni uongo kwa kweli, kwa sababu nilikuwa naona hivi ingewezekana kweli, itawezekana kweli? Hapana. Lakini ukishaanza milango inafunguka. Ukishaanza vitu utaanza kuona vitu kwenye picha kubwa, kwa ukubwa na kwa upana. So kijana asiogope kuanza.
Haijalishi ana kiasi gani. Yaani hicho nilichozungumza tumetoka kuzungumza
Yeah.
Leo asubuhi kwenye segment ya
kwenye bonyeza link.
Yeah.
kwanza Lili, kati ya watu ambao wanajivunia Na mimi ni mmoja wapo huwa na kufuatilia and I'm like, wow, kabinti kadogo aka jamani kazuri, kana mvuto, afu very smart, very smart. Yani wengi watavutiwa kwenye page yako.
Nashukuru.
Kinachochagiza, ngoja nikwambie uzuri wako na urembo wako pia na namna unavyojiweka. Nitatamani kujua kama hiyo ni purposely ili kuvutia wateja. That's number one. That's number one. Kwa sababu wewe mwenyewe una akili zako kichwani, atakayewaza vinginevyo it's okay. Hilo la kwanza. La pili, biashara unayoifanya unaitoleaga maelezo, kitu ambacho sisi wateja huwa kinatuvutia sana. Lakini pia tunachokizungumza hapa kwenye Ongeza Bando leo, mada yetu inasema hivi: jicho la kutazama biashara kabla ya kuifungua biashara na kuifikisha katika malengo, kitu ambacho wewe umefanikiwa.
Jicho.
Yaani mule mule kwenye biashara, kwenye mada yetu wewe ndio umepitiamo umo. Sasa biashara ni nini? Ni mapenzi ya dhati ama ni uelewa wa mtu? Nauliza hivi kwa huyu ambaye ndo anatuangalia kwa sasa, eti anatuangalia ndio kupitia YouTube channel, anatutazama, lakini pia anatusikiliza ili ajiposition kabla hajaanza biashara yake, au kama alishaanza ajue kama mambo ya muendei sawa, wapi alienda tilivyogo tunasema alikwenda ndivyo sivyo, ili sasa ajiweke kwenye mstari wa sawa sawa, atengeneze faida, afikie malengo, kwa sababu lile I'm sure kila anayeanza biashara anataka kutoboa.
Okay. Swali la kwanza kuhusu the way inavyojiweka.
Yeah.
Ina nguvu gani hiyo?
Naamini katika kupendeza na kuwa vizuri na kujiweka vizuri kwa sababu nimekuzwa hivyo. Nakumbuka katika kukua mama yangu alikuwa ananiambia hata nyumbani tukila ugali na chumvi, ukitoka nje futa mdomo, pendeza. Watu wasijue nini unachopitia, lakini hakikisha muonekano wako wa nje unavutia watu. Na tunaamini kwamba sisi binadamu ni wanasemaga ni visual humans. Najua tukiona kitu hiki, mtu anaweza kaona tu picha yangu au video yangu hii, the way nilivyojiweka, nilivyovaa, nilivyopendeza, akavutiwa hata kuangalia, akavutiwa kusema hebu niangalie huyu anauza nini. Kwa hiyo katika kupendeza ni mojawapo ya kitu kizuri sana katika kukuza biashara yako.
Mbinu.
Hiyo ni mojawapo ya mbinu. Yaani hiyo ni technique ambayo huwezi kuikimbia.
Huwezi kuikimbia.
Ndio maana maofisini mtu huwezi ukaja tu umevaa dera, umevaa nguo ya ajabu, lazima upendeze.
Yeah.
Hata kama ni nguo ambayo ni dera lakini imekaa vizuri mahali pake. Hata kama umechana nywele vibaya lakini imekaa vizuri. Hata maofisini tunaona. So same applied kwa wafanyabiashara, lazima ujiweke vizuri mwenyewe hivi nje. Najua kuna hizi biashara nyingine watu siku hizi wanaambiwa wavae masuti nini. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio njia ya kuwavutia watu, kuvutia wateja. Kwa hiyo kupendeza ni kitu kimoja cha muhimu sana. Yaani na haihitaji hata gharama kubwa. Unaweza ukapita hata kwenye mtumba ukatafuta nguo yako nzuri ukafua, ukainyoosha vizuri, ukatafuta perfume yako ya kawaida ukapulizia. Yaani you just have to be attractive. Yaani mojawapo ya mbinu kwenye biashara. Cha pili, katika mtu ambaye ameshaanza biashara au anatamani kuanzisha biashara, kikubwa ni nia. Cha pili ni kuwa unajua nini unataka. Yaani nini unataka katika biashara yako. Huwezi tu kaanza. Mimi nilitumia content zangu kujua katika content hizi mwisho wake watu watatamani nini.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo ulishaiona kesho kabla ya
Wow.
Yeah, miaka ya nyuma sana.
leo. Mm.
Nikawa najua kabisa hizi content naongelea mahusiano, watu wameniita kungwi, watu wameniita hivi, lakini najua end product itakuwa ni kitu fulani. Nikishaongelea kuhusu mapenzi, watu wanafanya mapenzi, watu watahitaji sehemu zao za siri ziwe safi, obviously.
Oh yeah.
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 Watahitaji sehemu zao za siri ziwe safi. Watahitaji bidhaa za kuondolea nywele katika mwili, wawe wasafi wakati wa tendo. So nilikuwa nishajua kabisa katika pointi hii hiki ninachokifanya miaka mitatu minne mbele nitahitaji kufanya kitu fulani. Unajua.
Mm. Mm.
So katika kuanzisha biashara hautakiwi tu kuangalia mwaka mmoja mbele, unatakiwa uangalie miaka mitatu mbele, miaka minne mbele. Bidhaa ninayoingiza leo, kesho itasaidiaje watu?
Mm.
Okay, ishaingia kwenye soko, watu washaitumia, mtu mwingine kaingiza. Nafikiria nini mbele yake? Natakiwa nitengeneze service gani ambayo itaendana na bidhaa yangu.
Mm.
Kwa hiyo maudhui yangu yanaendana direct na bidhaa ambazo naziuza. Kwa hiyo hainipi hata tabu mimi. Unajua?
Mm.
Yeah.